Unataka. Najua na mipango, anafungua milango, ndo anatoa michongo. Namwita mfalme wa jango, boss wa dunia yangu, kanipa nguvu na ubongo. Mwenye maamuzi ya mwisho, angetaka angeniumba fungo. Mafalo na midomo kavicheche usiwe kati yao, wanaotema wenzao, rudi angalie maisha yao.
Yao.
Wengine wanataka laki, wanaita watu maskini, haki na uombea mabaya.
Yao. Mbeya mimi
Hata mtoa roho ni malaika na itaenda peponi. Acha kukumu, sio kazi yako, we ni mwenzangu na mimi, na una dhambi kama mimi, na kubwa za nani, labda zako labda zangu, sio kazi yetu, ni ya manani.
na mimi.
Siniwaze sana, mimi nawaza maisha yangu, sina tamia ya urithi, vyote hivi ni vya kwangu. Nishaenda shule bila viatu, nishatwafunza kama buku, na ipo siku utaniheshimu ama utaheshimu hela zangu. Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa viongozi meza kuu, waheshimiwa sana wasanii wenzangu, wahudhuriaji, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, karibuni sana. Mheshimiwa Waziri, mimi najua we ni mfuatiliaji mzuri wa mziki wa Bongo Flava wote, hip hop na Bongo Flava. Sisi wenyewe tunajua makundi makundi humu ndani, lakini yote ni Bongo Flava. Lakini na hakika hujawahi kupata hii up close and personal na watoto wa Mama Samia kama leo. Na najua katika siku ambazo roho yako itakuwa imesuhuzika, basi itakuwa ni leo. Ushaona watu hapa wanakuja wanajishukuru wenyewe, haijawahi kutokea. Ushaona watu wanakuja hapa wanashukuru waganga wao, hujawahi kuona. Mheshimiwa Waziri, ushaona ile lugha ya AR ya Diparato vile vile umekutana nayo huku. Utakuwa umesikia majina yetu kama zombi. Ndo tunavyokwenda hivyo hivyo. Karibu sana mama, najua kichwa kitakuwa kimewaka moto leo, pole, lakini ndo watoto wa Mama Samia wako hivyo huku mtaani. Mheshimiwa Waziri, mimi kazi ya niliyopewa hapa na Baraza la Sanaa la Taifa, ambalo napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana kwa mchakato mzima uliotufikisha usiku huu na kuwa na sherehe nzuri ya utoaji wa tuzo kwa ajili ya kuwapa sifa zao wale ambao tunawapa maua yao wale ambao wamefanya mziki kwa mwaka mzima na tunaona wanastahili, ni ndogo sana. Kazi niliyopewa ni kuja kumwongelea Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Jakaya Kikwete. Mimi namuita Don JK. Na wamenipa hii karatasi kwa sababu moja tu. Niliwaambia kwamba hii shughuli ya kumwongelea JK mimi naweza kuchukua masaa mawili mazima, vitu ninavyovijua na mahusiano ya mimi na yeye na jinsi ninavyomjua alivyo mtu mzuri na jinsi alivyo mpenzi na muunga mkono sana shughuli ya mziki. Wakaniambia wataniandikia karatasi ili nitumie muda mfupi nisiwaharibie shughuli yao. Kwa hiyo nitasoma kwa jinsi ambavyo wamenielekeza, na naomba kila mtu aisikie na ajue kwenye muziki wa Tanzania Rais Jakaya Kikwete ni nani. Kwa nini tuzo ya heshima kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Baraza la Sanaa la Taifa linatoa tuzo hii kwa sababu nyingi. Hapa tutataja chache. Kwanza, hii kabla ya kusoma ya baraza, mimi nawekea ya kwangu juu. Rais Kikwete ndo mtu ambaye alibadilisha mtazamo wa serikali na mtazamo wa wananchi wa hali ya juu wa nchi hii kuhusiana na Bongo Flava. Yeye alipoingia madarakani ndio rais ambaye tulikuwa tunapata story kwamba kwenye gari la president kunasikilizwa ngoma za Bongo Flava. Kabla ya kuingia madarakani, yeye ndo aliyependekeza kwamba wanamuziki wa Bongo Flava waandamane naye kwenda kwenye kampeni. Kwa hivyo unajua, namba moja akishasema ni kama sasa hivi Mama Samia akisema kitu, sisi wote tunatii, na ndio mtazamo huo unavyokuwa. Baada ya Rais Kikwete kuamua vile, nikaona watu wote huku chini wamependa Bongo Flava moja kwa moja. Makofi kwa Rais Kikwete.
Ana mchango mkubwa kwenye mziki kwa Tanzania, kwani ndo aliyekubali kwa mara ya kwanza wazo la wasanii kuletewa studio ya kisasa kwa ajili ya mastering nchini. Rais Kikwete pia alialika na kuwezesha magwiji kutoka Marekani, magwiji wa mziki mwaka 2014 wakati yuko madarakani kuja kutoa mafunzo kwa wasanii wetu zaidi ya 250. Mheshimiwa Waziri, haya mimi pia nilihudhuria, sio nimeandikiwa tu na BASATA. Makofi kwa Rais Kikwete jamani. Rais Kikwete pia moja ya mambo ambayo anayafanya mpaka sasa hivi ni anatengeneza tamasha kila mwaka tarehe 31 mwezi wa 12 kule kwake Msoga, na anawapa shughuli ya kufanya wasanii wa Bongo Flava. Watu wengi wanakwenda kufanya shughuli yao ya mziki, na huku mtaani tunasema wanakwenda kuokota kwa Mheshimiwa JK kwa ajili ya kuaga na kukaribisha mwaka kila mwaka. Hili limetokea kwa miaka kadhaa. Miraji mwaka huu mwambie mheshimiwa na mimi nataka kuja kuimba kama kuna lolote. Pia amekuwa mwenye mwepesi kushirikiana na wasanii wakati wa shida na raha. Rais Kikwete kama mnakumbuka alishawahi kutoa hela mfukoni kwake ili kumwezesha mmoja wa wasanii wa Bongo Flava maarufu kwenda rehab kwa ajili ya matibabu yake. Hela ilitoka mfukoni kabisa mwa Rais Kikwete na ikaenda kumtibu mwenzetu yule, na kweli akarudi katika hali ya kawaida na anaendelea na maisha yake mpaka leo. Kwa hiyo kutoka kwangu na kwa wasanii wote wa Bongo Flava, wasanii wote waliowahi kufanya mziki wa dansi wa Bongo Flava, singeli, kila ambacho unakijua kinahusiana na mziki kimefanywa kwenye nchi hii, tunamshukuru sana Rais Kikwete na tunawashukuru sana Baraza la Sanaa la Taifa kwa kuona umuhimu wa kumpa tuzo Mheshimiwa Rais Kikwete. Asanteni sana. Nichukue fursa hii sasa, Mheshimiwa Waziri, kukukaribisha kwa mambo mawili. La kwanza, utakuja utoe tuzo hii, lakini la pili useme maneno machache na jumuiya hii ya watoto wa Mama Samia ili wajue mimi nakuangalia, nafanya kazi na wewe, nakuangalia uso wako, najua jinsi ambavyo umefurahi, sijawahi kukuona hivi. Na naamini hii furaha watoto wa Mama Samia wanataka kuisikia kutoka kwako. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.